Leo kwetu ni furaha na fahari kubwa kukutana na viongozi hawa ambao wamekuja kwa niaba ya familia ambazo ni wajane, wagane na ambao kwenye mazingira magumu kwa ajili ya kuweza kushuhudia uzinduzi wa bima ya afya ambao sisi tumewakatia kaya 370. Kaya hizi tuliangalia vigezo vingi kwamba mtu anaishi kwenye mazingira magumu, mjane au mgane hana kipato kinachoweza kumfanya afikie mahitaji yake kwa haraka. Kwa tukasema tuwape bima hizi, lakini huu ni mwanzo na tumeanza na tunaahidi tutafanya endelevu na tutaendelea zaidi ya hapo. Lakini kwa wao wenyewe tumeweza kuwasihi kwamba katika kuendeleza swala hili na wenyewe pia wanatakiwa kuanza kujichangia kidogo. Ifikapo mwezi wa 7 kila kaya itakuwa inatoa 2500. Kwa hiyo ikifika mwakani mwezi kama huu kila kaya itakuwa imeweka shilingi 30,000. Kwa bima yake inapo expire anaweza kuendelea tena. Na bima hizi zilikatwa kidogo muda mrefu, lakini tulikuwa bado kwenye process ndefu ya kuweza kuziweka sawa, na sasa hivi tumeweza kuizindua leo. Kwa hiyo leo hii au kesho wanufaika wetu wanaweza kufika mahospitalini na kuweza kutibiwa. Kwa hiyo tayari kwa ajili ya matumizi, na zitaenda ndani ya mwaka mmoja, kufika mwakani mwezi wa 6 zitakuwa zina expire, na wao kwa kuwa watakuwa wameshaanza kujiwekea akiba. Kwa hiyo itakapokuwa iki expire pale, na wao wanaendelea tena, kwa sababu ya akiba itakuwepo, wanaendelea kutumia. Lakini tunawataka pia wadau wengine waweze kujitokeza, kwa sababu haya ndio mambo ya muhimu na ya busara, na ni baraka pia kutoka kwa Mungu kwamba tunafanya jambo ambalo Mungu mwenyewe analikubali. Kwa wajitokeze na wengine waweze kuwakatia watu wengine pia, kwa sababu bado na tunategemea au tunatarajia kama Tulia Trust sasa hivi tumeanza, lakini tutafika mkoa mzima wa Mbeya, na hili naweza kuahidi tutafika kuanzia vitongoji, kaya, wilaya, mkoa mzima wa Mbeya tutafika. Tutawawezesha watu wetu, na huku tukiendelea kuwafundisha. Wengine wanajiwekezea, wengine tunaendelea kuwalipia, hivyo hivyo mpaka tutafika mwisho.
Tunawashukuru sana watu wa Trust, Tulia Trust Fund kwa msaada huu mkubwa. Watu 300, kaya 370 si haba. Ukizidisha mara sita ambao ni maximum utapata ni kama watu 2100 hivi. Ni watu wengi wamejitahidi. Na mimi niombe kwa umoja wetu huu tuwapongeze sana wenzetu kwa kuwapigia makofi kwa hili ambalo wametufanyia. Tunawashukuru sana. Lakini pia sio kwenye afya tu. Tulia Trust kama nilivyotoka kuzungumza wamekuwa wakitusaidia katika maeneo mengi. Kwenye eneo swala la elimu, kuboresha vyoo kwa mfano, madawati, madarasa. Tulia Trust wametusaidia sana. Na ni kweli tunawashukuru sana, na tuseme bado tunawahitaji sana kwenye hayo maeneo pia, kwa sababu tuna upungufu mkubwa. Kwenye shule za msingi tu tuna upungufu wa madawati zaidi ya 15,000 hivi. Kwa hiyo ni upungufu mkubwa na kwenye madarasa, na tuna imani kwamba hamtatuchoka.
Ukiachana hii huduma ya bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa, lakini mambo mengine mengi tu yamefanywa kwenye idara ya afya. Kwa hiyo ni wadau tunafanya nao kazi, wapo karibu na serikali, wanaisupport serikali, wanawasaidia wananchi. Niseme tu hao ndugu zetu wametusaidia kusajili kaya 370, na kaya hizi maximum wanakwenda karibu mpaka watu 6. Kwa hiyo ni watu wengi ukiangalia. Kwa hiyo nawashukuru sana wenzetu kwa sababu wametuunga mkono. Hili ni agizo la serikali kwamba tuwe na bima ya afya iliyoboreshwa kwa ajili ya jamii, na hawa wenzetu wamekuwa chachu kwa sababu wananchi sasa na wao wataamka kupitia hawa wenzetu ambao wamejiunga hizi kaya 370. Lakini pia niipongeze ofisi yako mkurugenzi kwa sababu imetoa sapoti kubwa, kwanza kwa ajili ya kununua vifaa, karibu zaidi ya milioni 7 imetolewa ndani yake, maanake pia kuna simu ambavyo vituo vyetu vimenunua kwa ajili ya kusajili hawa wanachama. Kwa hiyo nipongeze sana hilo, na naamini tutaendelea kuwa pamoja na wenzetu wa Tulia Trust. Naamini leo tu ni kwamba wamezindua awamu ya kwanza, lakini wataendelea kufanya hivyo.